Moja ya taarifa za viwanjani leo inahusu vilabu vya ligi kuu nchini England kujadili tarehe rasmi ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili la mwezi Januari katika msimu ujao. Lakini tukianzia hapa nyumbani, mimi naitwa Jacob Mbuya na taarifa kubwa ya hapa nyumbani inayohusisha kocha mkuu wa timu ya Coastal Union inayoshiriki ligi kuu Juma Mgunda kukanusha taarifa ya wachezaji wake kudai mishahara ya miezi mitatu na kuahidi kumaliza ligi kuu katika nafasi za juu, wakati tamasha la Lady in Red kufanyika tena Februari 16 jijini Dar es Salaam. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Yahaya Njenge.
Coastal Union maarufu kama Wagosi wa Kaya wanajiandaa na mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Mkwakwani jijini Tanga. Miongoni mwa timu zinazotumia vyema uwanja wa nyumbani katika mechi zake ni Coastal Union baada ya kupata ushindi katika michezo mitano mfululizo, ambapo kocha mkuu Juma Mgunda amesema uwanja wowote wanaweza kupata matokeo.
Tulishinda Namungo, tukaenda tukashinda na Ndanda, tuliporudi tukaenda kuendelea kushinda. Kwa hiyo ile momentum ya kushinda ilikuwa tayari imesha gain kwa vijana. Kwa ndio maana kwamba na mechi zilikuwa za mfululizo, ndio maana timu ikafanya vizuri. Lakini si kwamba kuna tofauti kubwa sana tukicheza nyumbani kwa nini mnashinda, kucheza nje kwa mnashinda. Tulianzia kushinda nyumbani nje, tukaendeleza nyumbani kwa sababu kulikuwa na mechi za mfululizo pale. Na kubwa lingine ni kwamba vijana wanajua kwamba wakicheza nyumbani wana support ya wapenzi wao. Wanajua kabisa wale waliokuja kutusupport wanatudai nini? Wanatudai ushindi. Kwa hiyo unakuta ile spirit ya kushinda inakuwa kubwa zaidi.
Kuhusu tuhuma za wachezaji wa klabu hiyo kudai malimbikizo ya mishahara, kocha Mgunda amekanusha taarifa hiyo.
Mgomo ni hatua ya mwisho ya kushinikiza kupata cha kwako. Sasa wewe hujagoma wacheza, wewe kagoma. Ndio maana yake siku ndio maana wapo anayegoma afanya kazi. Jamani, tafsiri ya kugoma ni nini? Afanya kazi wapo. Tunafanya mazoezi, tumekuja juzi tumecheza na Simba hapa. Na leo wapo. Na kesho leo tunaenda kucheza tena na nini? Na JKT Tanzania. Bado wamegoma tu. Au mgomo wao staili mpya hii. Sikuona huu. Kwa hiyo hakuna habari hizo. Kuna changamoto kwenye vilabu hivi, lakini si pa kufikia stage hiyo. Labda niseme hivi. Lakini ukweli ni kwamba vijana wapo, wako tayari kupambana, kupambania Coastal Union, na mwisho wote kupata matokeo yaliyo mazuri. Hilo ndio kubwa naweza kawaambia.
Na kampuni ya Didas Katona imetangaza rasmi leo tamasha la Lady in Red linalofanyika kila mwaka kwa madhumuni ya kutangaza utamaduni wa mwanamke wa Kiafrika kama anavyoeleza Didas Katona.
Lady in Red ni onyesho ambalo la mavazi linakutanisha vijana chipukizi, manake wa kike na wa kiume. Na vijana hao tumewapa fursa moja, maana yake ya kuandaa vitu ambavyo wanaweza kuvinadi mbele ya watu, manake watu wakatazama, na huwezi jua watu wanaotazama wateja wangapi watatokea. Ndio kuna maana, ndio maana kunakuwa na majukwaa ya mavazi.
Ni ombi langu tu kwamba naomba Watanzania wahudhurie kwa wingi wakati huu ili kusudi waweze kutuchangia, na vile vile hata sasa hivi tuko tayari kuweza kupokea michango yao kama wanaweza kutuchangia.
Na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu nchini England kuanza kupiga kura tarehe ya kufunga kwa dirisha la usajili la kuanzia majira ya joto ya msimu ujao. Taarifa kamili anakuja nayo hapa tena Yahaya Njenge.
Vilabu vinavyoshiriki ligi kuu England vimepiga kura ya kubadili tarehe ya kufunga dirisha la usajili kuanzia majira ya joto ya msimu ujao. Dirisha la usajili la England litafungwa sawa na lile la ligi kubwa zingine barani Ulaya Septemba mosi kuanzia msimu wa mwaka 2020-2021. Timu za England zimeamua kurejea katika utaratibu wa usajili wa ligi kubwa barani Ulaya kama awali. Makocha wengi wamechochea utaratibu wa awali wa usajili kurudi kutokana na hofu ya kupoteza wachezaji kutokana na ligi zingine kuendelea na zoezi, huku nchini England dirisha likiwa tayari limefungwa. Mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2018-19 vilabu hivyo vilipiga kura ya kubadili tarehe ya kufungwa dirisha la usajili siku moja kabla ya ligi kuanza. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp alionyesha kutofurahishwa na usajili kufungwa mapema, huku kocha wa zamani wa Tottenham Mauricio Pochettino akisema ni jambo la hatari dirisha hilo kufungwa kabla ya ligi zingine. Tayari imeshawekwa wazi tarehe ya kuanza kwa msimu wa mwaka 2020-21 wa ligi kuu England ambapo itaanza Agosti 8.
Asante Njenge kwa taarifa hiyo ambayo inatukamilishia Clouds habari usiku huu. Mimi naitwa Jacob Mbuya, kwa niaba ya wote walioandaa na kuletea Clouds Habari, nikianzia na wenye mitambo wenyewe, yupo JB pamoja na Hussein Miao, bila kumsahau Jerome Risasi alikuwepo kwenye dawati. Godfrey Kusolo anakushukuru sana. Mimi naitwa Jacob Mbuya, tukutane tena kesho hapa saa 1:30 za usiku.